Bash. Naam, tumezungumza na wachezaji, tukazungumza na wakufunzi, na hii leo basi tunakaa kitako na manahodha timu nne, timu ambazo zimefuzu katika mashindano ya Olimpiki kule jijini Tokyo. Nazungumzia timu kama vile Ndondi, nazungumzia timu ya Zaraga kina dada na wanaume, hali kadhalika timu ya volleyball. Naam, pengine pale nyumbani mitandao utatuuliza tu kwa nini mkaamua kuandaa kikao kama hiki. Kikao kama hiki ni muhimu sana, manake tunatilia maanani malengo makuu ya Olimpiki, maadili yale ya Olimpiki. Maadili haya ya Olimpiki ni yapi? Kuna urafiki, kuna uwiano, hali kadhalika kutilia pondo masala ya wanariadha, maanake masala ya wanariadha ndio mambo ambayo lazima yatiliwe maanani, na ndio maana katika kitengo kile cha hadhi cha usimamizi pale juu tunamuona Humphrey Khayange na Helen Obiri ambaye ndio wanawakilisha masala ya wanariadha wetu pale katika kikao cha Olimpiki. Naam, mimi husema daima dawama kwamba mvaa kiatu anajua panapobana. Nitazungumza na manahodha atueleze, je, safari imekuwaje, changamoto ni zipi? Maanake hakuna zuri ambalo linakosa dosari. Mbona tuandike kwa mate ilhali wino tunao. Naam, Andrew Amonde nahodha huyu wa timu ya raga ya Shujaa. Andrew Amonde bwana, nusura nisikutambue, manake videvu vimeachwa, nywele ni kama wataka kufuga ni nini bwana, nywele zinsimama kweli, hakuna kinyozi karibu, ama umeamua bwana utasalia vivi hivi hadi mwisho wa virusi vya corona?
Nafikiri nimeamua kukaa hivi tu juu pia corona tumeambiwa tukae nyumbani, na pia nimechukua kaa challenge nione venye nywele inaweza mea mpaka siku ile tutarudi kucheza.
Mimi nikaacha nywele zangu hivyo, nafikiri nitafukuzwa kazini bwana. Naam, pia tunaye Fila Orlando, nahodha wa Lionesses. Wajua, ukizungumzia raga upande wa wanaume, usipozungumzia raga upande wa kina dada bwana, utafutwa mashavu. Fila Orlando, mambo yakoje leo? Najiona nakuona umejikotoa kotoa kiasi cha haja, kila mtu amevaa nyekundu tu yani. Valentine. Fila, sikusikii, toa kinaza sauti kidogo hapo. Fila wanipata? Asante.
Oh, unasema pia umejikakamua umevaa red leo.
Nimefuata mkondo bwana. Pia tunaye au sio? Pia tunaye nani huyu Mercy Moim. Ukizungumzia michezo hapa nchini, wakati mwingine mashindano yote yale raga, soka yanakumbwa na hali ya hatihati, pengine matokeo yanaenda mfange, lakini volleyball mambo yamekuwa mazuri bwana. Wamekuwa wakipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya hadhi barani Afrika, kimataifa, nje na ndani ya mipaka ya Kenya. Nahodha si mwingine bali ni Mercy Moim. Mercy Moim, safari imekuwaje? Kwanza kabisa wafanya mazoezi nyumbani ama wewe umeamua watulia tu hadi pale corona itaisha?
Pangu mi nafanya mazoezi nyumbani. Ya, naamka asubuhi nakimbia like 15 kilometers and then nakuja kufanya physical fitness ya coaches ya club plus ya national team pia. Yeah.
Naam, ni kuwatambulisha tambulisha tu. Kumbuka kwamba vitengo hivi vinne vimefuzu katika mashindano ya Olimpiki Tokyo, wanaita Tokyo 2020, mashindano ambayo yataandaliwa mwaka ujao, mashindano ya Olimpiki. Tuko mbashara mitandao ya kijamii Facebook ni tupo at Olympics KE mbashara, na pia alama reli Twitter kule ni kikao na manahodha. Sija kusahau niko kote, usinitupie makombora bwana, sija kusahau kabisa. Na kuona huko saa huko ange. Safari imekuwaje? Waendelea na mazoezi ama wewe umeamua kutulia tu? Nick Okoth. Nick, sikusikii Nick Okoth, umezima kinaweza sauti na aha.
Ndio hiyo.
Dole bila kucha, tuendelee.
Sasa niko poa Mazoezi tu unajua sasa hivi unajua ni kidogo, si sana vile ile ya coach, unaona? Kama vile nilisema pale mbeleni, ya coach unajua ni kama ni asubuhi ile saa 11 ni saa 11. Sasa unajua hii yangu sasa mimi napiga kama ni saa 11 naweza iweka hata saa 12. Na hata pia naweza skip, unaona? Na mimi napenda kama ile at least tuko teamwork waga inasaidia sana juu unapata niko na kina watu kama kina Shafi Bakari, nikitrain nao hapo kina Victor nao waga kuna vile si waga tunaenjoy kwa gym kidogo na bia coach, yani unapata sasa una train hivi unapata Victor anaambia coach ala Nick, yani majokes tu, umeona kama kocha kuangalia unapiga press up nusu nusu, unaona kidogo kocha anasema ti hivyo ndo anasema kidogo, narudi unapiga sasa ile poa ya coach, hebu rudia nione. Kidogo kocha akiona unapata coach mwingine hapo anasema mimi sijaridhika na hiyo, nataka kifua inaguza chini kipanda juu. Unaona hizo ndio tuna miss, unacheki.
Nick, wajua napiga darubini mpaka kule sebuleni.
Yes.
Naona uko na coach kule nyuma bwana. Sasa
Huyo ni Deli. Ni Deli huyo dota wangu.
vizuri. Vizuri sana. Sasa imekuwa takriban mwongo mmoja, miaka 10 tangia wakati wa mwisho ambapo mlipofuzu katika mashindano ya Olimpiki.
Yes.
Safari imekuwaje hadi sasa? Nick Okoth. Kinaza sauti kidogo.
Hii safari imekuwa mzito kidogo juu ya hii corona kutokea, unaona, lakini corona kutokea haizuia kitu yote, maana zote unajua Mungu anaona, unacheki. Sasa kama corona imetokea na mimi niko mzima, unajua kitu moja nafaa nishukuru, maana kuna kitu Mungu anataka kunielezea nione mimi, unaona. Kama hii unajua kuna watu wale labda wangetaka kupiga hii story ya kitu kutokea kama corona, huwezi piga wako futi 6 chini. Mimi nimekuwa nimeiona. Kuna watu wengine ni kama sasa hii kuna watu wakikuja niambie una Kasarani ilikuwa ni area yangu ya mbio ya morning run kitambo. Nikiambia hapo ilikuwa hiyo super hiyo. Nikiambia hapo nilikuwa napiga gari nashindwa ni kama mimi ni wazimu, nashindwa lao ulikuwa nakimbia wapi hapo. Unaona? Sasa unaona nina kitu ya kuelezea pia, unaona Mungu ananipenda. Yes, sasa nashukuru sana Mungu kwa kila kitu ambapo mbona kama mimi niliqualify tu hivi, na hata kuna nchi zingine ziko ndani ya qualify game boxing ilisimamishwa kama France, sijui Europe huko, lakini mimi nilimaliza yangu kufika airport ni na tunasimamishwa, tunaulizwa na tunawekewa vitu zingine kwa masikio hivi.
Mungu
Hata Ongare ndio alisimamishwa kaekwa kando. Mimi unajua mimi nacheka na sioni serious yote, niko na meko kando nikamwambia na Ongare nini tena, na nawekwa tu kando. Baadaye baada ya siku mbili naona kumbe kuna kitu kilikuwa kinatokea serious sana hiyo corona. Juu siku ya kwanza ulikuwa sio corona ni nini ni nini, lakini baadaye sasa nimekuja kujiona ni kitu iko na kitu iko real. Na hata kulala na mask. Uko rada ya madama hapo na kila mtu anaangalia side side ndio. Na watu hii wote mpaka nimenunua mashine watu wanapimwa wakiingia kwa mlango. Lazima apimwe kwanza na wanaonyeshwa yeye mwenyewe ajionee ndio watu wanaingia.
Nimuulize Andrew Amonde, sijui kama Andrew Amonde nyumbani unapima watu ama vipi?
Sisi tumejiweka kwa mkono ya Mungu. Si hatupimi watu. Sisi tuko kwa mkono ya Mungu bwana.
Wanywa ndimu sana.
Hiyo imekuwa kipenzi cha kila mtu kwa nyumba.
Naam, Amonde, ni mara ya pili, awamu ya pili ambapo mnafuzu katika mashindano ya Olimpiki.
Yes.
Wajisikiaje kama nahodha kuongoza timu ya Kenya katika mashindano ya hadhi haya ya Olimpiki?
Kwanza, it is a very big privilege for an athlete to be able to take part in. And going there for a second time means a lot to us, especially me going down there as a captain again. It's something that I've taken to be a very high social earning for me, and I've taken my time to think about it. I will think it, since it was postponed to next year, I've been trying to find myself, to get myself to be ready to go to a second Olympic, because it's a very big privilege to play in an Olympic.
And there's a lot that we need to correct from the last Olympics that we went to. The last Olympic, we were not able to medal, but we are an Olympian. I think we stand another chance to go to a second Olympic, to be able to bring a medal to the country and to be able to raise the standard of our game and our country.
Sijui kama namwona hapo Kipusa Fila Orlando, huwa mnabadilishana mawazo kama manahodha, maanake yeye ni nahodha upande wa kina dada, wewe ni nahodha upande wa wanaume, mnabadilishana mawazo pengine? Mushkili kidogo sauti naam. Andrew, sikusikii, umezima kipaza sauti eh?
Same place. Oh, pole, pole, pole. We get to train at the same place sometimes, and we get to see them or help them in some of the things that they do. We share so much that we know what's happening around our rugby, because we are sponsored with the same union, and we do most of the things together. So we get time and we share a lot, and there's a lot that we know that goes on between the teams, and we're able to sort ourselves as a country and as a team.
Wajua Amonde, nimekuuliza hivyo makusudi kwa sababu Fila Orlando watabasamu, manake najua kuja kwako eh? Fila, hapa nchini na pia mchezo wa raga upande wa wanaume umetiliwa maanani sana. Nyinyi ndio talanta chipuka, ndio kana kwamba mnaanza kuchipuka hivi, mmeanza kupata umaarufu. Sijui kwanza kabisa Fila, mbona ukajitosa katika mchezo wa raga? Mbona si mchezo mwingine, magongo pengine, vikapu ama ukuwe mwanariadha? Mbona ukaamua kwanza kucheza mchezo huu wa raga, Fila?
Kwanza nitasema nilikuwa footballer before ni join raga. So nilipata rugby is a very interesting game na nikaamua kujikakamua vilivyo, na sahii ukiangalia mali nimefika ni mbali sana compared kama ningekuwa nacheza football. Football Kenya ndio sahii ina pick up, na ukiangalia rugby ime pick up very fast na ime show the like Kenya yote like hii game inaweza enda far, unaona, na wanawake. Na pia mimi nikaamua kujikakamua vilivyo, nikuwe pale kwa national team pia nionekane, unaona. Ina take so much kuko hata kwa hiyo national team yenyewe lazima ujitolee. Na pia mazoezi pale si mchezo. Ukikompea mazoezi ya raga na ya soka, mazoezi ya raga ni ngumu, si mazoezi tu, ni mazoezi. Lazima uingie gym, conditioning ni real. Football unajua unaweza warm up tu na ball nini, bora ukuwe na hewa, lakini rugby una need so much. So venye nilipata hii game ni a bit challenging, pia mi nikataka kujichallenge as a person. And here I am today, naicheza na naipenda sana.
Husemi kwamba wakati unafanya mazoezi pale unajifuafua, unapotangamana na wachezaji wenzako, husemi hao wenzetu wa upande wa wanaume bwana wamependelewa sana hawa. Mbona pengine labda mwatafuta fedha huko hamna fedha kuenda mashindano, lakini hawa pengine labda wakipiga tu simu waziri ashashika simu, ama kuna usawa, Fila?
Siwezi sema ati hakuna usawa ama kuna usawa, but mi kitu naweza sema ni wanaume wamestamp authority wako kwa hiyo ligi kuu, yani IRB. Sisi bado ndio tunajikakamua tufike kwenye hiyo ligi kubwa, lakini union pia imeng'ang'ana kutusupport hiyo time yote, cause unajua tungekuwa kama wanaume, I think sponsors pia wangekuwa wanatuchase very fast, but being that hatuja qualify ni ngumu sana tupate, cause au lazima waende wacheze, unaona, cause hao wako pale kila tour lazima waende, as in kila game lazima waende na wajikakamue. Cause pia wakirelegatiwa huku chini inamaanisha sasa sisi nao tutakuwa level moja na haitakuwa sifa nzuri sana. Unajua pia wakiwa pale hao pia wanatupatia hiyo moral kung'ang'ana kukua nao pale juu. Cause siwezi sema pia wanapendelewa sana juu tuna kiwanja ni moja, chakula tunakula ni moja pale, na pengine maybe kitu naweza sema au wako kwa contract na sisi tuko kwa allowances, unaelewa? So sisi ukijitokeza pale mazoezi Utapata allowance yako, lakini hao wako kwa ile contract, wanajua at the end of the month wako na salary yao, unaona? So wako na hakika kuna kitu itaingia kwa account, lakini sisi hakuna kitu, lazima ujikakamue kwa mazoezi.
Kweli Fila, manake nafikiri ndio maana Andrew Amonde amezuru nchi nyingi na ndio maana hata akizungumza hiyo lafudhi lahaja si za huku kwetu bwana, wasichana huyu nitamwambia atafute kamusi huyu Andrew Amonde anze kuzungumza Kiswahili au sio? Basi muhimu
Ah, ushasema.
si ndio? Bwana Andrew Amonde wasikia mpaka yankanganya kizungu kizungu hapo na Masi muhimu.
Nimekusikia.
Masi muhimu kanauliza kwamba safari ya kufuzu ilikuwaje, hususan kwa sababu ukizungumza na wachezaji wewe kama nahodha kuna upinzani kutoka Misri, siku hizi Cameroon pia amejitokeza, Tunisia pia, nchi zile za ukanda ule mwingine wa Afrika. Katika michuano ya kufuzu haswa ulipokuwa unatia motisha wachezaji wenza, ulikuwa unawaambia nini huku mkilenga mashindano ya Olimpiki?
Mi kitu ya kwanza kama captain wa Malkia Strikers, mi napenda kuambia wachezaji wenzangu kila kitu ni kujiamini. Usipojiamini hakuna mahali unaenda. And then tuli prepare hiyo game ya Olympic qualifiers. Game ya kwanza ilikuwa Egypt, and then unajua Egypt hatujakutana nao like more than 2 years. Sasa hatujui vile wanacheza. Tukasema hii team ni kaa timu mpya kwetu. Leo tulicheza nao wakachukua seti ya kwanza, tukachukua ya pili, tukachukua ya tatu, wakachukua ya nne, so ikakuwa the fifth set. Nikaambia wachezaji the fifth set hii ni 15 points. So Waarabu wakitangulia na 1 point hatutawapata. The best thing to twende na 4 to 5 points. Na tukafanya hivyo, and then tukakuwa na mchezaji wetu Chumba, Sharon Chepchumba, akatusaidia sana kwa sababu hakuwa anajulikana na Waarabu sana. Tukaambia seta washu tumia Chumba. Chepchumba akatusaidia sana, tuka qualify, tukashinda game ya kwanza. Kucheza game ya pili, ya tatu, ya nne nikaitisha meeting. Nikamwambia players wenzangu tuko na games mbili na tuko na rest day, tuko na 3 days. Hizi 3 days tutaenda Olympics ama tutakaa home watu wakienda Olympics. But mi nashukuru wachezaji wenzangu walinisikiza kama captain wao na wakaniambia hizi masiku tatu hakuna kitu tutafanya, kama ni kutembea tutatembea, ni mazoezi, kupumzika mpaka tu qualify. And then kucheza na Cameroon, unajua wakiwa nyumbani mashabiki wako wengi na wako na ile psyche kwa sababu wako home, hakuna kenye tunaweza fanya. But ukiwa na Mungu na kujiamini, hakuna kitu tunaweza shindwa nayo. Then vile tuliingia kwa uwanja, nikaambia wachezaji leo ndio siku tutaenda Olympics ama tutaongeza miaka zingine. Sasa ni 16, takana to break your record. Wakaniambia tumesikia. Tukacheza na Cameroon, wakatusumbua sumbua kwao, ikafika mahali tukasema wacha tuchukue the main players kwanza tuwatoe kwa game, and then tuka make sure tumetoa the main players, wacha coach alete wale wadogo wale hawajui kucheza. Tukatoa the main players tukabaki na wale wadogo, ndio ikafanya sasa tukashinda Cameroon. Then hiyo haikuwa game ya mwisho, tulikuwa na Nigeria the last game. After Cameroon tukaambia tuta celebrate but sio sana, bado tuko na game. Tukacheza na Nigeria, vile tulimaliza nikamwambia mnaweza fanya anything because tusha qualify kwenda Olympics.
Unajua nilikuuliza hivyo makusudi manake wapinzani wale haswa Waarabu ukanda ule upande wa Afrika Waarabu wale nazungumzia Misri, Tunisia, huwa wanatumia intimidation. Maanake tumeangalia pia katika soka wanapoenda mbele katika soka huwa wanajiangusha angusha, killing time wanasema wazungu, au sio? Sasa pia tumeangalia ni kama mtindo ni huo huo pia katika volleyball.
Sijui ni kwa nini, mbona ni kama kuna uhasama Afrika wakati wote ule. Nyinyi Kenya tuseme, mnapocheza na Wamisri wa Farao huwa ni vigumu sana ile friendship haipo kabisa. Ni kwa nini?
A friendship kwa volleyball iko, hiyo ni after game. Time ya game mwenye ako opponent wako ni adui wako kwanza. Na unajua Waarabu ni watu wako tactical sana kwa volleyball, kwa football, game yoyote. Sasa but kama umetrainia mtu kama volleyball, kuna vile tunatrainia mchezaji wa opponent. Kama tunajua huyu ana tuseme kama ana attack line, takana tutrainie player, tufungie line, apeleke mpira mahali hajazoea. So hivyo ndio tunafanya kwa volleyball. Na kama wewe ni receiver, wewe ni weak receiver, tuna make sure tumekusavia, and then ukikuwa na ukitense, sasa ndio advantage.